Mama, badada zetu wanakuwa nafua sana wengi Jumapili. Inatokana na nini mamangu?
Kukosa sabuni.
Kwa sasa sabuni. Jumapili wakaipanga wenyewe kuwa eti fua day. Wanakuwa wanaipatia au watakuwa hawajapatia?
Wamepatia kabisa.
Naona fua. Wewe ni mwanafunzi?
Ni mwanafunzi.
Kwa nini ulipenda kuja kufua Jumapili?
Ndio siku yenyewe inakuwa tulivu kwa kuja.
Kwa nini usiende kanisani Jumapili? Kuna vijana ambao walikaa, vijana watatu, alitoa kijana mmoja akatoa mawazo na wengine wawili wakaja wakachangia wakayapitisha ile mawazo watu wenyewe wakiwa watatu, wakasema kuwa Jumapili waite Fua Day kama vile ilivyokuwaga Valentine Day, Simba Day, Yanga Day, naye ikawa Jumapili Day. Vijana hao walipatia au bado hawajapatia? Wapange nyingine siku tofauti na ya Jumapili.
Walipatia.
Walipatia. Kwa hiyo tuanze kuanza kuita Jumapili Fua Day iwepo katika siku ya Jumapili.
Eh.
Tuambie kwa nini watu wengi wanapenda kufua Jumapili?
Kwa upande wangu mimi sioni kama watu wengi wanapenda kufua Jumapili.
Kwa maua yao kupanga leo Fua Day.
Yani kufua tu ni Jumapili.
Wamepatia kupanga Jumapili kuwa Fua Day.
Hapana, hawajapatia sababu unajua Jumapili ndio siku kwanza ambao mtu anakuwa anaenda kushukuru kanisani.
Acha ukiachilia mbali ibada, lakini kuna ambao wanatenga Jumapili kwa ajili ya kufua kutokana na uhuru ambao unakuwepo zaidi kwenye hiyo siku.
Jumapili ni Fua Day kama vile na Valentine Day, kama vile Simba Day, Yanga Day, na wenyewe wakaja wakasema ati hapana, lazima hii siku Jumapili iitwe Fua Day. Vijana kama nao walikuwa walipatia au walikosea?
Walikosea sana kwa sababu hao ni watu ambao hawataki kwenda makanisani tena, Mungu awasamee.
Naona wenyewe wamepatia kwa Jumapili. Kuna wengine hata Wakristo wako hapa wamekuja kufua Jumapili. Kuna wengine ni wa Sabato wanasali Jumamosi.
Kwanza moja naweza nikasema inatokana na mtu peke yake, kwa sababu watu wengi wanapenda kufua Jumapili kutokana na uhuru ambao wako nao.
Naona kama watu wengi wanapenda kufua Jumamosi kwa sababu Jumamosi ni siku ya weekend.
Kuna vijana wetu wa Kiafrika walisema kuwa kwa nini kila kitu mzungu anapanga, na wenyewe wakakaa chini wakasema na sisi tupange. Wakasema kuwa Jumapili iitwe Fua Day, yani siku ya kufua, siku ya kufua duniani. Wewe kama wewe vijana unaweza kuambia?
Kwa kweli hapo kila mtu na mpangilio wake.
Lakini kwa mawazo yao wenyewe walipatia.
Kwa mawazo yao naona wenyewe wamepatia kwa Jumapili. Kuna wengine
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite J4G kijana mairi Tanzania. Siku ya leo ni siku nzuri, ni siku ambayo vijana walikaa chini wakaamua kujiundia kama ilivyokuwa Simba Day, Yanga Day, Valentine Day. Kuna vijana walikaa, vijana watatu wakafikiria mbali sana, wakaja wakasema kwa nini pasiwe Fua Day. Fua Day wakaja kuangalia ni siku fulani watu wanapenda kufua sana Jumapili. Tunataka kuuliza sasa watu ni kwa nini wanapenda kufua Jumapili, zingine siku wanao wako busy au inakuwaga nini ambayo inatokeaga mpaka wanakuwa wanafua Jumapili. Bana, niite J4G. Leo nipo na Sedo HD baada ya kutoka kwenye practical za shule nini, mshika za hapa za hapa hapana hapa na pale, ikabidi achane nazo zile zote aingie kazini. Leo tuko mzigoni tunapiga Fua Day na idea mpya hii ambayo imekuja na vijana watatu ambao wameanzisha, ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 8 2024. Nao wenyewe wakaanzisha wakasema sio wazungu tu na sisi Waafrika tunaweza, Fua Day lazima tuiweke hewani. Hii hapa leo tuko mtaani, tunaanzia hapa kwenye viziwa, tunapenda kuita vichiba, baadaye tunamalizia mtoni kule kwenda kujua mengi zaidi. Twenzetu.
Sadi TV.
Ni kubwa bali saizi.
Salama.
Naona mpo kwenye kazi.
Ndio.
Nilikuwa nataka tuulizie kwa nini watu wengi wanapenda kufua sana Jumapili?
Watu wengi wanapenda kufua Jumapili kwa sababu ndio siku ambayo watu wanaona kama ina uhuru.
Ina uhuru. Lakini ni siku ambayo inakuwa inabana, kwa maana hata wewe unaweza kuambiaje tena watu kama nao?
Naweza kuwaambia kwamba watu tu tunajitahidi kwenda kanisani, tukishatoka kanisani ndo tunakuja kufua.
Kwa hiyo siku zingine watu wanakuwa wanabanwa na shughuli mbalimbali za nyumbani. Kwa nini zile shughuli wasije wakazihamishia Jumapili afu Jumatatu wakafua?
Inategemeana na shughuli. Kwa sababu najua kama sisi wafanya biashara kila siku nataka unaenda sokoni, unaona siku ya Jumapili, acha kwanza niende nikafulie kwanza watoto. Na ndio maana tunaona tu tunafua siku ya Jumapili.
Hao vijana ambao walikuja sema akasema wa Jumapili wakaipanga wenyewe kuwa eti Fua Day, wanakuwa wanaipatia au watakuwa hawajapatia?
Wamepatia kabisa.
Wamepatia, hawajakosea.
Ndio.
Asante sana kwa majina.
Kwa majina naitwa Mwamini Babunga.
Asante sana mama. Bana, bado tuko zetu hapa. Bi mkubwa ametuambia kuwa vijana hawajakosea, wamepatia kuipanga kuwa Jumapili ni fua day, kwa maana watu wengi wanakuwa wanafua Jumapili, sio kijijini, sio mjini, wengi wanafua asubuhi, jioni wanakwenda kwenye mtoko. Bwana, bado tunaingia ndani kule tuweze kujua mengi zaidi. Kwa majina pale.
Naitwa Zena Hussein.
Tulikuwa nataka tujue kwa nini wanawake wengi wanapenda kufua Jumapili.
Ndio nakuwa sikia likizo.
Jumapili tunaoga ni siku ya kwenda kanisani. Vipi kuhusiana na ibada ya Jumapili?
Kuna wengi wapenda kwenda kanisa, sikia Mungu. Kuna mmoja ataenda, kuna wengine hawataenda, wanakianza kufua.
Hivi Jumatatu, Jumanne, siku ya kwanza, siku ya pili, kwa nini wasiendi kwenye wakaenda kufua hizo siku tofauti na Jumapili?
Ndio wengine wanapendaga ukiafula tu hii Jumapili.
Kuna vijana ambao walikaa, vijana watatu, alitoa kijana mmoja akatoa mawazo na wengine wawili wakaja wakachangia wakayapitisha ile mawazo wenyewe wakiwa watatu, wakasema kuwa Jumapili waite Fua Day kama vile ilivyokuwaga Valentine Day, Simba Day, Yanga Day, naye ikawa Jumapili Day. Vijana hao walipatia au bado hawajapatia? Wapange nyingine siku tofauti na ya Jumapili.
Walipatia.
Walipatia. Kwa hiyo tuanze kuanza kuita Jumapili Fua Day iwepo katika siku ya Jumapili. Fua Day iwepo.
Ndio.
Aya, asante kwa muda wako.
Asante.
Bana, bado tuko hapa tunaongea, kama unavyosikia wanasema kina mama vijana wamepatia kupanga Fua Day. Fua Day ipo na itakuwepo. Ya, bado niko hapa chini kwenye vichiba kama unavyosikia tunapenda kupaita vichiba, kubichiba. Na kuna dada zangu hapa nao wanafuafua. Dada, mambo?
Poa.
Kwa majina?
Marlove.
Marlove.
Yeah.
Mtoto wa mwao. Wewe unakuja kufua unapendeza hivyo. Kwa nini?
Kama kawaida yangu.
Kwa nini ulipenda kuja kufua Jumapili?
Ah, nimekuja tu kufua.
Ulipenda tu? Kwa nini hujapenda kuja Jumatatu? Siku ya kwanza hiyo.
Sijajisikia kuja kufua Jumatatu.
Kwa nini hujajisikia kuja kufua Jumanne?
Hey.
Ulipenda tu Jumapili?
Yeah.
Kwa nini usiende kanisani?
Kwa nini siendi kanisani? Nimeona tu nije kufua leo.
Bana, kama unasikia kila mtu anakuambia kuwa wanajisikia kuja kufua. Na kuna vijana ambao walikaa chini watatu wakaja wakasema kuwa tuipange Jumapili iwe Fua Day kama Yanga Day, Simba Day, Valentine Day. Wenyewe wakasema Fua Day ni Jumapili kwa kuwa mnafua sana. Walipatia vijana?
Yeah.
Walikuwa walipatia?
Eh.
Tuwapatie maua gani hao? Waambie tu maua ambayo unaweza kuwapatia wewe. Sema kama zawadi gani unaweza kuwapatia. Kwa kupatia kupanga jina kama na hii.
Maua yapendeza.
Kuwapendeza.
Yeah.
Au utawapatia dada?
Eh.
Bana, haya bana. Mtazamaji, kama unavyoona dada zangu nao wanafua. Tuliongea na mama, tukaongea na madada zangu. Mambo Kwa majina?
Poa. Faila.
Faila, naona unafua. Wewe ni mwanafunzi?
Ni mwanafunzi.
Kwa nini ulipenda kuja kufua Jumapili?
Ndo siku yenyewe inakuwa tulivu kwa kuja.
Kwa nini usiende kanisani Jumapili? Hauendai kanisani?
Naendaga.
Sasa kwa nini ulikuja kufua kwenda kanisani?
Niliona tu leo nijipumzishe nije nifue Jumapili.
Zingine siku unakuwa uko busy na shule, lakini Jumapili unakuja kufua. Haya bana, kazi njema.
Asante.
Unaweza kuambia nini ya vijana ambao walipanga kuwa eti leo iwe Fua Day Jumapili?
Walipanga vizuri.
Walipanga vizuri, hawajakosea. Ni wataalamu kweli. Neno moja basi kwa unawaambiaje?
Nawapongeza kwa kuongea hiyo.
Unawapongeza kuongea. Bana, umepongezwa kuongea kuwa Jumapili ni Fua Day. Bado tukaliki zetu kwenye vichiba, watu wako ni wengi mno, tutaongea nao dakika moja moja tusikie maoni yao kuhusiana na siku nzima ya Fua Day. Tuanze tu basi.
Sadi TV.
Haya mpenzi mtazamaji, bado tuko kwenye bichiba. Tunapenda kuita kubichiba kwa maana lugha za asili tunapaita kubichiba. Lakini ni kwenye madimbu yale ya mashimo ambayo wanakuwa wanatoa maji kwa chini. Wanakuwa wanatoa maji yale, wanafua nguo zinakuwa zinatakata kinoma noma, zinashani ile mbaya. Sio hapa tu, Hii ni tamaduni mjini, vijijini, wanakuwa wanapenda kufua Jumapili. Leo tuko mtaani tunakuja kuulizia watu kwa nini wanapenda kufua Jumapili. Na kuna vijana ambao walijitolea wakapanga kuwa inakuwa inaitwa Fua Day Jumapili. Je, walipatia hao walikosea? Dada, habari?
Salama.
Kwako.
Nzuri. Tuambie kwa nini watu wengi wanapenda kufua Jumapili?
Kwa upande wangu mimi sioni kama watu wengi wanapenda kufua Jumapili. Naona kama watu wengi wanapenda kufua Jumamosi kwa sababu Jumamosi ni siku ya weekend. Kuanzia siku ya kwanza mpaka ya tano watu huwa wana shughuli zao. Ikifika siku ya Jumamosi watu wengi wanakuwepo nyumbani. Unaona? Kwa hiyo mimi naona watu wengi wanafuaga Jumapili kwa sababu ni mwanzo wa weekend.
Jumapili na Jumamosi.
Jumamosi na Jumapili ni mwanzo, ni weekend. Jumapili watu wengi wanaenda makanisani. Unaona, hasa humu kambini watu wengi kazi kubwa ni kanisani. Watu asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi
Kuna vijana ambao walikaa chini wakasema kuwa watu wengi wanafua Jumapili na wakaenda wenyewe wakakaa chini wakapanga kuwa Jumapili ni fua day kama vile na Valentine Day, kama vile Simba Day, Yanga Day, na wenyewe wakaja wakasema ati hapana, lazima hii siku Jumapili iitwe fua day. Vijana kama nao walikuwa walipatia hao walikosea?
walikosea sana kwa sababu hao ni watu ambao hawataki kwenda makanisani tena, Mungu awasamee tu.
Asante kwa muda wako.
Unakaribishwa.
Bana, watu wapiga mastori hapa. Dada amesema kuwa wale vijana watatu wamekosea kusema kuwa Jumapili ni fua day. Jumamosi watu wanafua sana zaidi ya Jumapili. Maoni yake hayo. Kama unaona ya kwako, dondosha hapo bonge la comment tuweze kujua, je, dada ni mkweli au sio mkweli. Bado tunaendelea tusikie maoni ya watu wengine kuhusiana na Jumapili watu wanafua sana kwa nini? Twenzetu. Dada, mambo?
Poa.
Tunaona unafua.
Yeah.
Hey, tuambie kwa nini watu wengi wanakuwa wanafua Jumapili?
Inategemeana ya, kwa sababu kuna mtu katikati ya wiki unaweza ukakosa muda wa kufua, lakini kidogo kwa Jumapili kuna kaa muda ukajiba hata ukachelewa kanisani kwa sababu ufue.
Kuna dada amesema kuwa Jumamosi wanafua sana kuliko Jumapili. Wewe unaweza kusemaje hapo?
Yeah, Jumamosi watu wanafua sana kwa sababu kidogo Jumamosi ni siku ya kama weekend hivi. Kwa ndio maana watu wanafuaga sana Jumamosi.
Lakini Jumapili wanafua zaidi.
Amna, Jumamosi ndo zaidi.
Oh.
Yeah.
Hapo hapo tuambie, kuna vijana ambao walikaa chini wakasema kuwa eti oh, Jumapili iitwe fua day. Hao vijana walipatia hao
Kwa upande wao inawezekana wenyewe ndo wamejipangia kwa Jumapili ndio itakuwa day yao ya kufua.
fua day.
Kwa inawezekana ndio maana wameita.
Haya, upande wako wewe unaweza kupendeza iwe siku gani fua day?
Amna, yani siwezi nikasema kwamba niweze nikapangilia siku fulani ndio inaweza ikawa fua day kwa sababu kila mtu anafua kulingana na jinsi gani amechafua nguo zake na jinsi gani amepata sabuni. Wengine wanakaga nguo ni chafu lakini kama hajapata sabuni hawezi akafua.
Ndio.
Yako haiwezi kapangiliwa hiyo.
Asante kwa muda wako.
Asante pia.
Haya, bado tuko hapa tunapiga story kama unasikia huko. Mada imenoga. Dada yangu anakuambia kuwa kila mtu. Mama yangu yuko hapa. Sijui naye mama shikamoo.
Marahaba.
Tunakuona huko mbona unafua?
Ah, mimi sifu.
Haufui? Mama, dada zetu wanakuwa wanafua sana wengi Jumapili. Inatokana na nini mamangu?
Kukosa sabuni.
Kosa sabuni. Lakini wakipata sabuni hata siku ya kwanza wanafua.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vijana ambao walisema tu kuwa Jumapili ndio fua day. Wale vijana walipatia hao.
Jumapili ni ya kuingia kanisani.
Wale ambao wanaenda kufua Jumapili.
Wengine wanaingia kanisani Ijumaa, wengine wanaingia kanisani Jumapili. Wengine wanakia kufua siku anakosa sabuni, anapata Jumapili sabuni anakia kufua. Manguo ishachafuka.
Asante sana mama. Bana, umesikia ushauri na maoni ya mama, anakuambia kuwa wengi wanakuwa wanakuja kufua siku ambayo wanapata sabuni. Kwa hiyo sio mpaka Jumapili tu, hapana. Kuna wengine ambao wanakuwa wanakosa sabuni, ndio maana wanakuja kufua, na kuna wengine wanapata. Watu ni wengi ambao wanafua na kila mtu ana sababu zake za kufua Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Bana, tuko Kubichiba hapa, tutaongea na watu wengi kama unavyoona.
Fua.
Watu wanasema kuwa watu wengi wanapenda kufua Jumapili. Wewe kama wewe unaweza kutuambiaje mama?
Mimi nafua Jumapili kwa kuwa kazi inabana sana. Kuanza Jumatatu hadi Ijumaa nakuwa nipo kazini. Na ndio maana unakutana nguo zinakuwaje, zinakuwepo nyingi.
Ndio hivyo nafua Jumapili.
Kwa nini saa Jumapili ukaacha ukaenda kanisani, Alhamisi haiza Ijumaa ukafua?
Kwa kwenda kanisani Jumapili kwa kuwa mimi sio Mkristo. Mimi ni Muislamu.
Ndio maana unafua Jumapili.
Mimi ndio maana nafua Jumapili, Ijumaa naenda msikitini.
Kwa nini usifue saa Jumamosi?
Kwa Jumamosi nakuwa na mengine majukumu ndani, usafi nini, napanga panga vitu ndani. Alafu Jumapili ndio najiandaa kwenda kufua, nikimalizia Jumatatu kazini.
Kuna vijana wetu wa Kiafrika walisema kuwa kwa nini kila kitu mzungu anapanga, na wenyewe wakakaa chini wakasema na sisi tupange. Wakasema kuwa Jumapili iitwe Fua Day, yani siku ya kufua, siku ya kufua duniani. Wewe kama wewe vijana unaweza kuambiaje?
Kwa kweli hapo kila mtu na mpangilio wake.
Lakini kwa mawazo yao wenyewe walipatia.
Kwa mawazo yao naona wenyewe wamepatia kwa Jumapili. Kuna wengine hata Wakristo wako hapa wamekuja kufua Jumapili. Kuna wengine ni wa Sabato wanasali Jumamosi, wanafika wanafua Jumapili hivyo. Kuna shughuli shughuli nyumbani nyumbani nyingi nyingi tu sana. Inatokea hivyo.
Kwa hiyo wape mawazo yao kupanga leo Fua Day.
Yani kufua tu ni Jumapili.
Asante sana.
Yeah.
Bwana, bado tunaongea hapa kama ulivyoona watu ni wengi. Maana nilikuwa kubichiba. Tunapenda kuanza kubichiba lugha za asili, lakini wanakuambia ni yale madimbwi ya maji, mashimo fulani wanakuwa wanatoa maji kwa sababu kumwagilizia mimea, na pia tunapata maji ya kufulia nguo. Ukifua nguo na maji kama haya zinakuwa zinapendeza sana. Na siishii hapa, na kwenda mtoni kupata mawazo ya wengine. Hapa tunatia kikomo tu, tukutane mtoni tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na Fua Day Jumapili. Wamepatia vijana hao wamekosa. Twenzetu. Maana mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama nilivyokuambia, nilikuwa kubichiba. Lugha zetu za asili tunaita kubichiba. Nimetoka kubichiba na kuja mtoni. Kaga Nyarugusu, majina yake yote haya. Kaga Nyarugusu. Mada ni ile ile tu mtaani, tunakuja kupiga story na wanangu. Kwa nini wanapenda kufua Jumapili? Pia kuna vijana watatu wamekaa chini wakaja wakasema, kwa nini tusipange Simba Day ipo, Yanga Day, Valentine Day ipo, kwa nini tusipange Fua Day Jumapili? Wakasema kuwa Jumapili iitwe Fua Day. Bwana, tunataka kuongea na watu tujue ni kweli na wamepatia. Bwana, tumefika mtoni na nimeanza kwa wanaume hapa, baadaye nitakwenda upande wa wanawake tuweze kujua mengi zaidi. Si hapa kijijini kufua mpaka mamtoni, watu wengi wanakuwa wanafua Jumapili, sababu zao wanazo. Mjini wanafua Jumapili, sababu wanazo. Tunaanza hapa kijijini tujue sababu ni nini watu wengi wanafua Jumapili. Mambo vipi mwamba?
Sawa blaza.
Naona unafua.
Napambana tu, si unajua tena.
Bwana, tuambie sababu ni nini ambayo inasababisha mpaka watu wengi wanakuwa wanafua Jumapili?
Sababu sijui kabisa, unajua saa zingine unakuta Jumapili ndio watu wanapata muda zile kazi kazi nini.
Lakini hata Jumatatu hauwezi kupata muda.
Jumatatu mimi natumika kazi brother. Yeah.
Kwa hiyo unakosa muda wa Jumatatu, Jumanne, Jumatano unakuja fua Jumapili.
Yeah.
Tuambie Jumapili si nguo zinakuwa nyingi zaidi sana, hazikusumbua wakati wa kufua?
Sio mara nyingi sana ambao wanakuja kufua Jumapili. Yeah, kuna siku ambao najiiba muda kidogo, unakuta nakuja hata kufua.
Unapunguza zile nguo.
Yeah.
Tuambie sasa wewe, kwa nini hujaenda kanisani mpaka uje ufue?
Leo. Leo sijapata muda kwenda kanisani.
Bwana, kuna vijana watatu walikaa chini wakasema kuwa siku ya leo wenyewe wamepanga kuwa Fua Day, kwa maana ni siku ambayo wanafua watu wengi. Wewe kama wewe, hao vijana unawaambia nini na mawazo yao wamepatia au hawajapatia?
Vijana.
Wamepatia kupanga Jumapili kuwa Fua Day.
Hapana, hawajapatia sababu unajua Jumapili ndio siku kwanza ambao mtu anakuwa anaenda kushukuru kanisani. Ya, tunashukuru Mungu nini. Ya, hawajapatia, lakini tuseme tu ndo kitu ambacho watu walijijengea hapa kambini. Ya.
Sio hapa tu nyumbani, hata nje mikoani huko, ukienda mjini, watu wengi wanakuwa wanafua Jumapili. Hata Marekani wengi wanakuwa wanafua Jumapili. So kwa hiyo unawaambia hawajapatia, wabadilishe siku.
Ya, hawajapatia kabisa. So wenyewe mpaka mimi na mimi sijapatia sababu nimekuja kufua leo.
Tuambie ni siku gani ambayo unaweza ukapendeza wewe iwe inaitwa Fua Day?
Sijajua sababu unajua kila mtu ana mipango yake, afu muda unakuwa kila mtu ana muda wake.
Lakini Jumapili watu wengi wanakuwa wanafua vile.
Jumapili na nikiangalia Jumapili ya ubizi mwingi sana unaka kabisa, unakuta kila mtu unakuta
Walipatia kutia Jumapili, yani Jumapili fua day.
Tukiangalia walipatia.
Walipatia. Haya bwana, asante bwana, kazi njema. Bwana, bado tunakutana na mwamba hapo, ushasikia maoni yake, anakuambia kuwa sababu kuwa kazi zinambana sana na vijana hawajakosea. Nakuja kuongea na mwamba hapa ili tuweze kusikia naye maoni yake. Mambo vipi?
Fresh mzima.
Mzima. Kwa majina?
Naitwa Mr. Baby.
Tuambie, tunakuona unafua leo.
Yeah, ndo kawaida yangu kufua Jumapili.
Ndio kawaida yako.
Yeah.
Kwa nini unapenda kufua Jumapili?
Kwa sababu kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi waga niko busy na kazi zangu. Yeah.
Kwa hiyo Jumapili unakuwa unapata muda wa kufua. Sasa kwa nini usiende kanisani Jumapili?
Mimi mwenyewe nikipenda, mfano nikimaliza kufua hapa, naweza nikamaliza hapa nikaenda kanisani. Yote yanawezekana tu.
Asante. Kuna vijana watatu walikaa chini wakasema kuwa na fua day tu, kwa maana watu wengi wanakuwa wanafua mida kama na hiyo. Wamepatia kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5 iwe fua day, kwa sababu watu wengi wanafua sana kipindi hicho.
Kuanzia saa ngapi?
Ni kweli hao wamekuwa wametuongopea?
Kufuatana na wao ndo wameona jinsi ambavyo wapange hivyo, lakini
Na wewe siku nyingi unafua Jumapili.
nafua Jumapili kufuatana na majukumu yangu ambayo niko nayo.
Naona kama unaosha kwa mmoja wao kwa wale vijana kwa kusema kuwa leo iwe fua day.
Hamna. Mimi siko kama wao.
Kwa hiyo unapendezea kufua lini kwa kama wewe pendekezo lako?
Mfano kama Jumapili hivi, Jumamosi. Yeah.
Unafua.
Zote ni siku ambazo
Tena mimi nakukuta mimi Jumapili. Haoni kama unawapenda wale vijana wewe?
Hamna. Ni wao jinsi ambavyo wamepanga, lakini mimi sijamaanisha hivyo.
Fua day pale. Na hawajamaanisha ni wao tu.
Ni wao ndo ambao wamepanga yao.
Lakini hawajaunga mkono.
Yeah.
Hai bana, asante kwa muda wako. Acha nikutakie kazi njema.
Haina shida. Haya, siku nyingine.
Haya bado tunaelekea mtoni, mto Kaga huu hapa. Maji mazuri, ukiona yanavutia. Haya maji yana historia ndefu bana. Kuna kipindi fulani hivi yalikuwa yanakauka, watu wanaokota samaki. Haya maji ambayo unayaona. Lakini watu walivyoongezeka kambini, mpaka sasa hajakauka. Achana na hiyo story bwana, tuko leo mtoni tunaongelea kuhusiana na Fua Day. Twenzetu, siku nyingine nitakwambia story ya mto Kaga. Bwana, bado ningakia mtoni, napiga story na makaka zangu hapa tuweze kujua. Mada ni ile ile, tutakwenda kombo kivile. Tunataka tujue kwa nini watu wengi wanakuwa wanafua Jumapili. Tuko na kaka hapa, tunataka tumuulizie na atuambie sababu zake ambazo anazo yeye za msingi. Kabla sasa.
Safi.
Kwa majina
Mimi naitwa Dani.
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 Adani, tunakuona unafua.
Yeah. Yeah, mimi nafua.
Tuambie na wewe kwa nini watu wengi wanakuwa wanafua Jumapili?
Oh, kwanza moja naweza nikasema inatokana na mtu peke yake. Kwa sababu watu wengi wanapenda kufua Jumapili kutokana na uhuru ambao wako nao. Najua baadhi ya watu wengi ni watu ambao wanafanya kazi. Na kazi kuna zile siku ambazo unakuwa unajikuta una focus sana kwenye kazi. Halafu kuna siku mbili ambazo tuliachiwa kama weekend, ikiwa moja ni ya kujirusha, nyingine ya kufanya kazi za kuandaa wiki nzima. Kwa nikimaanisha Jumamosi ni siku ambayo watu wengi wanakuwa pia na mishemishe nyingi. Kwa hiyo Jumapili ndio inakuwa imetengwa kabisa kama kufua. Ukiachilia mbali ibada, lakini kuna ambao wanatenga Jumapili kwa ajili ya kufua kutokana na uhuru ambao unakuwepo zaidi kwenye hiyo siku.
Asante sana. Kuna wadogo zako wawili walikaa chini kwenye mtandao wakaja wakasema kuwa na wenyewe wametoa Jumapili ambayo tunazungumzia, wenyewe wakaitia kuwa ni Fua Day. Sijui mawazo yako wewe, mawazo yao umeyapokeaje wewe?
Sasa kuna kitu kinaitwa fikra na maoni ya mtu. Mimi siwezi nikapingana na maoni ya mtu. Kama yeye ameamua iwe fua day ni kwake, sio kwangu. Kwa sababu mimi naweza katokea nikafua Jumapili siku yoyote ile ambayo nina muda. Lakini kama nilivyoeleza mwanzo, kutokana na yani muda kuwa mwingi Jumapili, ndio maana nakuwa natumia Jumapili fursa hiyo kufua. Lakini unaposema Jumapili fua day, ni maoni yake pia na ni imani yake, kwa sababu mimi siwezi nikampinga kwa hilo.
Lakini na wewe tayari ukisema watu wengi wanafua Jumapili na muda mwingi unakuwa uhuru Jumapili.
Ya, sio tu mimi nimesema, na hakika hata wewe mwenyewe umeona hapa ni wapo wengi wanafua.
Ndio. Ndio.
Kwa unaona kuna, lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikaongeza, kuna kitu kinaitwa mazoea. Katika mazoea, ukiwa ushazoea mimi nafanyaga kitu fulani siku fulani, yani ile inakuwa wanasema mazoea hujenga tabia.
Inakuwa tabia haibadiliki.
Kwa unakuwa umeweka kama tabia, yani tabia fulani, yani siwezi nikafanya hichi kitu mpaka ifike siku fulani. Na ndio pia swala la Jumapili kufua tulianza na mazoea ikaja kuwa tabia, kwa sababu hata tuliowakuta walikuwa wanafua Jumapili na sisi ikatuingia hivyo hivyo, yakaja mazoea, sasa hivi ni tabia.
Inakuwa tabia kufua Jumapili.
Yeah. Yeah.
Bana, asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Mpenzi mtazamaji, umeshafahamu mengi sana ya kutosha. Nataka dondosha comment yako hapo niipate niweze kujua wewe unasemaje, wale vijana wamepatia na sababu yako msingi wewe unasemaga kwa nini unafua wewe sasa Jumapili. Wewe ambao unatazama video hii, nataka nijue sababu zako wewe, kwa nini wewe unafuaga Jumapili. Na kama ufuaga Jumapili, toa sababu kwa nini hao wale vijana mawazo yao ambao waliotoa wamepatia, hao hawajapatia. Asante bwana, ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania, niko Sadi TV. Tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.